Konso anadai kama ananitaka.
Nakupa onyo, mwanao Jabali lazima awe na Amina, la sivyo tunamchukua mwanao Jabali.
Na nilijizuia sana ili nisikwambie, lakini nimeona kama nisipokwambia ili jambo litakuwa ni endelevu, litakuja litugombanishe.
Au wewe ndio umemtaka kaukataa? Umeona atakuja kuniambia uanze wewe.
Bwana Jabali, mi naona itakuwa ni vizuri wanakijiji tukikusanyika tuchange hata kadebe ka miogo. Si ndio?
Unajua bwana Kadonota, yaani mimi ndiye niliyemshawishi Jabali achimbe kisima hiki.
Ndugu yangu, punguza upambe.
Amina, tulia kwanza. Sasikia, leo siongei na wewe, ngoja wakudhibitishie.
Amina, unavyotuona hivi, hawa watu watatu unavyotuona hivi, tumetoka kuangalia kisima alichotuahidi babake na Jabali, na usije ukatuambia ukatufanya tukashangaa kusikia kwamba unaendelea mawasiliano na Baraka.
Amina, Jabali ni mwanaume wa tofauti sana, na sidhani kama kuna haja kuhangaika kwenda kwa yule Baraka. Mwanaume mwenyewe mzuri huyu. Si unamuona? Ila Amina, ukiwa hata huyo hapa unaweza kaa hata na mimi kidogo.
Acha ujinga. Ala.
Kama haya yanayozungumzwa hapa kijijini kama ni kweli, e Mungu, naomba upishe mbali, kwa sababu namuonea sana huruma Baraka, namuonea huruma sana. Kama yeye ametokea kumpenda Amina, na kwanza Amina ndo anazungumziwa hayo mambo hapa kijijini. E Mungu, wasaidie hao watu, naomba wasaidie. E misitu ya Mwitongo na mizimu iliyopo ndani ya msitu wa Mwitongo, naomba uwasaidie hao watu, Baraka na Amina. Kama ni kupendana wanapendana, lakini mazungumzo yaliyofika hapana.
Amina, Alafu kitu kingine chenye ukijui siku zote wahenga wanasema usiache chao kwa msala upitao. Na wahenga wakaja wakamalizia wakasema mkata pema pabaya pana mwita.
Jabali, nilikuwa nakuomba tu mara moja niongee naye, mnaweza mkaondoka. Nilimaliza ili swala, mimi nitaongea naye atakubali.
Wewe.
Sijamaanisha hivyo, nimesema unaweza kubaki naye. Ndio.
Amina, nilikuwa naumia sana ulivyokuwa unaenda mbali kuteka maji, na ndio maana nikaamua nimshawishi babangu achimbe kisima karibu. Yote ni kwa ajili yako Amina. Naomba jaribu kunifikiria Amina. Hebu achana naye. Jeuri tamwisha.
Hapana, naumia sana mimi. Yaani hofu imenitanda katika moyo wangu, nashindwa hata nifanyeje. Jamani.
Masele mdogo wangu, nenda kwanza nyumbani, mimi kuna sehemu napitia.
Ndio dada. Hamna shida.
Mama akikuuliza umwambie niko kwa kina Konso, nataka nikaongee kitu.
Ngoja niwahi kwa mama.
Haya. Konso. Konso.
Abe, karibu.
Asante. Yaani nimezunguka nyumbani kwenu kote sijakuona. Kumbe uko huko.
Ndio, nipo huku. Karibu ukae.
Asante. Karibu. Asante. Uzuri wa kijiji cha Ilungalunga, manyumba machache, miti mingi.
Ni kweli kabisa, hata mimi mwenyewe naona.
Ona sasa hadi nimeshindwa kusalimia. Onda ila.
Osaila. Karibu Ome.
Asante.
Karibu sana.
Asante bwana.
Kina Amina?
Hapana, tulikuwa shamba na mdogo wangu. Muda narudi nikaamua nije nipitie kwako, tuje tupige stori moja mbili tatu.
Ah, kumbe. Haya, niambie rafiki yangu.
Konso, ni mara kadhaa nimesikia ukimtamkia Baraka unampenda, na unajua kabisa Baraka na Amina ni wapenzi, alafu na Amina ni rafiki yetu fika. Kwani unamfanyia hivyo?
Kwani wewe Ome, alokuambia wewe nani na umesikia wapi? Kama mimi nimemfuata Baraka kumwambia kwamba mimi nampenda, nani aliyokuambia?
Konso, hiki kijiji ni kidogo, mambo unayokuwa unayafanya watu wanayaona, hata haya majani ni mashahidi.
Kwani Baraka anataka nini mimi? Nahisi Baraka anataka kunikosanisha mimi na rafiki yangu Amina. Hivyo unaonaje hapo?
Mimi na Baraka tujaongea chochote. Mimi nimekuja kukuambia tu, maana Amina ni rafiki yetu, huwezi kukamfanyia hivyo. Ila nimekumbuka, wewe Singu si anakufuataga mara kwa mara, si umkubalia tu Singu?
Ah, na wewe naye umeanza tena kuleta mada za Singu.
Ndiyo, si bora umkubalie Singu kuliko kukaa na mwanaume wa rafiki yetu.
Amna bwana Ume, siwezi nikamfanyia hivyo rafiki yangu Amina. Wanakijiji wa hapo kijijini ni waongo sana.
Lisemalo lipo na kama halipo laja.
Hapana bwana, so hivyo.
Naicheka.
Ah.
Hivi Konso, unaweza kuniambia unataka nini kwa Baraka? Eh? Baraka?
Rosa, Rosa, Kafara, Rosa, Rosa, Rosa.